Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Hii hapa ni Moz Public TV na mimi ni G Crazy G, na kama ilivyo oda ya kuletea vifurushi pendwa na halitachi. Leo niko na brother hapa. Hapo wasikuulize tuko wapi, waambie huku walikuwa watu wengi, yani ni wengi na wamejaa. Kama unavyoona baki kule kuna jahazi la kutosha. Unaona, na kama unavyoona leo usiulize sana hizi kodi zinaitwaje. Nimejivalisha mwenyewe, yani kuanzia chini mpaka juu. Hata ukiniona Bido Bido Star, yeye mwenyewe ametupia ile kiunyama fulani hivi, amependeza ile kiunyama kama unavyoona Bido Bido Star. Kula kwanza duara mtu wangu. Hii hapa tunaipigaga ile kiini tunajua.
Au sio? Au sio? Yeah. So kidogo.
Ya. Ah, yaani watu wanatamani kukujua zaidi, unaweza ukatuambia zaidi unaitwa nani, yani ukiachana na Bido Bido Star.
Ah, hiyo ni Bido Bido Star GB like that yani. Yeah, kama hivyo tu yani. Bido Bido Star GB.
Bido Bido Star GB.
Yeah, kama hivyo yani.
Oya, ile imekaaje? Yani imekaa
Yaani hiyo GB hapa imaanisha kwamba ni gentle boy. Kwa hiyo fanya kama gentle boy.
yani Gentle boy.
Yes, kama hivyo yani.
Asema yeye imekaa nyama sana, gentle boy mwenyewe.
Okay, unyama sana.
Ah, kwa sasa hivi unakimbiza kidogo. Najua wewe ndio mtu ambaye anawika kwa sasa, yani ni mtu ambaye ni star ambaye yuko kwenye chati. Alafu pia anakimbiza kama mnavyojua, mnavyoona anakimbiza sana, na ametoa ngoma yake moja yuko na Malkia wa Kempu. Nadhani watu wanamfahamu Malkia wa Kempu. Natamani sana tuna nini? Natamani sana uwaelezee kidogo wewe ni nani, muziki hivyo yani waelezee kidogo watazamaji wa Moz Public TV pia mafansi wako wazidi kukujua zaidi. Ulianza vipi muziki na kwa nini uko hapo mpaka kukutana na ya
Ah, okay, na Malkia nini? So niseme kwamba tu unajua nini muziki nimeanza kitambo sana. Sema mi kusikika kupata opportunity ya kusikika na kwamba ni baada ya miaka miwili mbele au nyuma. Kwa kwamba ilikuwa ni mwaka kama ni 2000 kama na 20 kama na 21 hivi. Nilikuwa Soko Music kidogo nikapata opportunity ya kurekodi nyimbo moja. Kwa hiyo ilikuwa ni first time mimi na studio kwenda kurekodi. Baada ya hapo nikatoka Soko Music nikaenda kuunda Team Nation. After Team Nation pale nikakaa nikafanya kazi kama ilikuwa ni kazi tatu kama kazi mbili. Baada ya hapo nikaona kwamba muziki wa sasa hivi ishakuwa ni kundi tena sio sana kivile. Kwa hiyo nikaona sio kesi. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nafanya kazi zangu peke yangu. Baada ya hapo nikafanya Tuko Sawa. Baada ya Tuko Sawa nikafanya na Escape, tunapendana sio sawa mpaka kwa Amenizidi. Kwa hiyo mpaka muda huu namshukuru Mungu Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa sasa hivi sasa kidogo kunakuwa kama kunakuwa na mwanga sasa hivi kidogo kuna baadhi ya watu wanataka kunifahamu pia na support naiona. Na niseme tu wazidi kunisupport because na mengi sana ambayo nimeandaa na hayo hapo ni madogo, yani hata robo bado kabisa.
Yaani tutegemea matraki ya kuzidi.
Bado ni madogo. Yani kama ni kutegemea tu, tegemeeni matrack hapo.
Okay, unaweza ni nyimbo gani ambayo ilikufanya utoke mjini?
Yeah. Mimi si kwamba kuna sio sawa. Tuseme kwamba
Unaweza ukatupa kakionjo kidogo kwa hiyo sio sawa nini?
okay. Tuseme pia Amenizidi kwa sababu sasa hivi kidogo ninasema kwamba ambayo imenipeleka mjini zaidi ni Amenizidi, kwa sababu kwenye kazi ya kabla ya Amenizidi ilikuwa kuna kazi nyingine ambazo zilikuwa zinapendwa tu, lakini zilikuwa kidogo zinaingiza kasi ndogo, lakini kwa sasa hivi hiyo Amenizidi kidogo kuna baadhi ya watu wengi wamekuja kunifahamu kwenye Amenizidi. Yeah, kama hivyo yani.
Unaweza ukatupa kakionjo kadogo, maana watu wanajiuliza umenizidi nini? Kuna baadhi ya watu najua hawajasikia.
Yes.
Ya, hebu wape kitu, wape kitu.
Obe wane wanja kama mama, shikintende bile. Obe wane wanja kama tata, shikintende bile. Ole ondole benta piga namba, itenda batende. Nimekuelewa vyote papa, siwezi tena pengine. Kama hivyo yani.
Yaani kanyimbo fulani hivi kana feeling fulani ile ya Kinyamwezi, alafu pia Malkia yumo pale.
Yes.
Alafu unajua Malkia akipiga kitu chake pale lazima
Yumo kabisa. Yeah.
unaweza ukatuambia labda pengine yeye amesababisha ngoma kukimbia.
Yeah, cause pia mchango wake upo kwa sababu nahisi kwamba unajua katika collaboration huwa anafanya ukiandaa na mtu collab. Yaani asilimia kubwa ambaye amekutangulia ndio huwa anakuingizia wewe vitu vingi. Lakini pia hata wewe pia huwa Wewe pia una asilimia nyingi za kumuingizia yeye. Lakini anaweza kusema kwamba yeye ameshika kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu yeye kidogo ana watu wengi. Unajua mimi kuna kazi ambazo mimi nazifanya ambazo kazi ni nzuri, lakini zinakuwa zinakuwa na ukosefu wa kuonekana mbele za watu au ya kuwafikia watu.
Mm.
Sasa
Mm.
kwa nini nisema hivyo? Kwa sababu nisema kwamba mimi nilifanya kazi ya kabla ya Nimezidi, ni kwamba zilikuwa zinafanyika ni nzuri, lakini kuwafikia watu ilikuwa haifikii. Lakini sasa mimi kufanya Nimezidi na Dogo Zuu, kuna maana alipoweka mkono wake kidogo ikafikia watu wengi.
Yeah.
Sasa unakuta kwa muda huu kidogo kazi inaenda kwa sababu ya Malkia.
Malkia wa nguvu yuko pale ndani.
Yes, kabisa kabisa, kwa sababu unajua si mtu ambaye ana watu nini, kuna maana aliposhika mkono tu basi, na maana kama hivyo.
Yeah. Ukapepea. Umefanya na nani na Dogo Zuu.
Okay.
Unaweza ukatuambia Dogo Zuu ni mtu wa namna gani kwa hapo ulipofanya naye mpaka sasa?
Mimi niseme siku zote tu katika maisha haya nilipokuja kumuona Dogo Zuu,
Mm.
ni mtu ambaye yupo simple sana tu. Naweza kusema kwamba kiburi no, kujisikia no, kwa nisikia faraja sana. Unajua siku zote mtu unaweza ukawa unafanya collaboration na mtu lakini ukawa haujisikii, unasema kwamba labda jazi iko hivi, labda huyu dada yuko hivi, lakini kwa Dogo Zuu sijaona kwa sura yote ile. Kwa hiyo nilifanya na nikajisikia faraja, nikajisikia amani.
Basi kuna baadhi ya watu wanasemaga yule dada anajisikia sana.
Niseme
Anajisikia sana sana sana. Hiyo labda mkiwa mnashuti haijatokea.
naona haija kutokea kusema kweli. Na pia tu niseme kipindi nafanya naye kazi tulikuwa studio. Sawa? Tulikuwa studio, sawa. Baada ya siku ya studio tulirekodi vizuri tu, tukaanza mwanzo mpaka mwisho. Sasa baada ya hapo mpaka kwenye kushoot tukafanya mwanzo mpaka mwisho bila hata shida. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Dogo Zuu ni mtu ambaye yupo simple sana. Kazi kazi. Yeah.
Sema kale kabido kako kakali mwanangu.
Asante sana. Tolo, Maria ya Tolo, yes.
Tolo Tolo ana vitu vyake fulani hivi.
Au sio?
Unaweza ukatuambia Tolo ni mtu wa namna gani, alafu ulikuwaje mpaka ukatamani ende ufanye kazi naye?
Kwanza mimi Tolo mimi huwa namkubali sana kwa sababu kazi zangu nyingi Tolo ndio anagusa. Akasema kwamba Tolo madini yake mimi huwa nakubali sana. Tolo ni mtu ambaye ana idea. Lakini unajua director, unajua kweli mtu anapendekeza. Lakini director kwanza aje amekutana kwanza ana nini, ana madini yake. Bidi mimi nataka video yako hii 1 2 3. Utaongeza nini? Kwa maana baada ya hapo Tolo ni mtu ambaye kidogo nimemuelewa sana, na Tolo ni mtu ambaye anaoga simple sana kwenye kazi. Unajua mtu na mood director. Ah, Bido tufanye hivi. Bido 1 2 3, kwa maana inaleta mood kidogo. Kwa maana Tolo ni mtu ambaye waga namkubali sana kwenye kazi, yaani kwenye ubora wa kazi, kwenye media ya director kwa kidogo yeye anamkubali sana.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo sana ukiwa kwenye kazi?
Ni kama kuna hii Amenizidi ilikuwa na changamoto sana kwa sababu nahisi kwamba tulishutia ilikuwa ni nje na hapa nyumbani kwetu. Sasa tulienda kule kidogo ikachukua muda sana, mambo mengi mengi sana mpaka tukarudi kama ilikuwa ni milimani kabisa kule.
Ilikuwa ni wapi? Okay.
Yes.
Ila asili humu Kigoma.
Hey, Kigoma muhimu. Yeah, kwa ina maana after that tulimaliza mpaka usiku.
Mm.
Usiku kabisa. Yaani tulitoka kule ilikuwa ni muda kama saa 10 tulifika nyumbani usiku. Kwa hiyo kwenye kazi changamoto ni kawaida sana.
Mm.
Yeah.
Kwenye kazi ni changamoto ni za kawaida.
Kawaida sana ndugu yangu.
Unapambana nazo vipi? Kwa mfano kama hizo kurudi usiku sijui nini.
Kama hivyo tu. Yaani mtu unavumilia tu. Siku zote mtu kama umeamua kuhaso, umeamua kupambana, inatakiwa upambanie kila, yaani kila changamoto ambayo itakuja kutokea inatakiwa upambane nayo.
Mm.
Kama hivyo yani.
Okay, vipi kuhusiana na familia? Una familia?
Familia ipo lakini sio familia yangu bali ni familia yetu. Naweza kusema kwamba baba na mama na dada zangu kaka zangu.
Yaani wewe bado hujatoa kitu, lakini si wanakujia.
Bado kabisa.
Madam si wanakuja. Hapo unajua wewe ni mtu kijana sioa.
Kawaida.
Ukiangalia pigo hizi hapa tukianza kukadiria tu gharama, oya hatutoboi.
Au sio?
Kwa hiyo wanakujia
Kawaida sana. Wapo lakini sio kwa nia mbaya. Bido nimependa kazi yako.
alafu na
No. Asante sana Bido, nimependa kazi yako. Asante sana Bido, pambana. Kwa wapo siku zote unajua sio kila ambaye anakujia kwamba ana nia ya kukutongoza. Ni labda pengine kapenda kazi yako, mambo vipi fresh. Ya kama hivyo.
lakini una mchumba. Usiogope, hata mama la mama kule alipo aseme, oh Bido, saluti sana, imenifikia hiyo.
Kweli eh? Mchumba yupo.
Mchumba yupo.
Yes.
Sasa una mpango gani mwanangu?
Una mpango gani kumvuta mama la mama?
Suni ndoa.
Ndio.
Suni ndoa.
Tegemea huu mwaka au mwaka ujao, una mambo mengi mimi, usije ukamvutia watatu mghafla.
Mwaka huu hapana bana.
Vijana siku hizi wanaoa, unakuta kijana mmoja anavuta vyuma vitatu ndani shwa, afu siku moja mwana.
Maamuzi yao tu, lakini mimi ni mwenyewe tu.
Lakini
Yupo mwenyewe tu kwenye
hebu tutegemee nini baada ya hii track ya nani? Labda tutegemee na msanii gani mwingine mkubwa?
track ipo peke yangu ambayo ni ya vibe kinoma, yani nimeliandaa ni piano fulani hivi ya ambayo ni peke yangu.
Okay.
Unajua siku zote mtu ukizoea collaboration huenda watu wakashinda kuona kwamba una uwezo gani. Japokuwa kuna baadhi ya track zangu zingine ambazo zipo kule kwenye akaunti yangu ambazo ni za peke yangu, lakini natakiwa kushow watu kitu kingine ambacho mbona video kila siku ni mapenzi tu, natakiwa unakuwa change kidogo.
Lakini ulitembea nani?
Yeah.
Wewe unatembea ulitembeaje mpaka sasa hivi ina masehemu mangapi hawa? Alafu imekutengenezeaje hapo subscribers?
Subscribers nilikuwa na moja point kama sita kama saba sijakosea.
Imekutengenezea?
Lakini sasa hivi na 3 point ngapi?
Oya, shout out kwako Dogo Zuu.
Yes, kama hivyo yani.
Unaona?
Kaza ni push yes, kwa kiasi kikubwa sana.
Vipi kuhusu sasa nani track lenyewe linatembeaje?
Track iko poa kwa sababu nahisi kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana kwa pia nahisi kwamba sasa hivi ina K6 viewers kwenye siku hizi mbili.
Okay. Siku mbili.
Yes. Kuna nasema kwamba kwa kazi yangu au kwa nani kwa ujio wangu kidogo ni hatua kubwa sana. Ya, kwa sababu K6 sio maji ya kunywa tu, kunywa K6 za viewers.
Sawa sawa. Sawa, kweli kweli kabisa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo baada ya Dogo Zuu umesema una track lako, lakini tutegemee na msanii gani mwingine mkubwa una wish kufanya naye kazi?
Yeah, okay. Nahisi kwamba after hiyo track tunaangalia nje sasa. Kwa tunafanyaje sasa kwa nje? Hapa nyumbani tu tushafanya, tushawakilisha, na nje na kwa sana natakiwa. Natakiwa sasa tuone kuna saka sasa zile big collaboration.
Unajua kuna baadhi ya watu wanatamani kufanya kazi na kina Nyago Kikoyo, nani kuna Decree, unaona, yaani kuna wasanii wengi wakubwa.
Okay.
Wewe vipi kwako imekaje? Hautamani
Mimi kwanza niseme labda pengine hujanifuatilia vizuri kwa sababu mimi kuna kwa wasanii nishafanya kazi na Blaza Nyago Mimi, lakini hao wengine au sija feel kufanya nao kazi, lakini nikifeel au kukiwa kuna jambo inaendana nao basi nitafanya nao, lakini sija feel kufanya nao.
inaendana nao? Okay.
Yeah.
Sawa sawa, hebu ambie mashabiki wa Moz Public TV, lakini pia mafansi ambao wanakuangalia kwa sasa hivi, umepigilia kiasi gani kuanzia chini mpaka juu?
Hii hapa ni private.
Tuanze kwa hiyo ni private. Sema hii hapa unyama hii, nani kakutengenezea hii?
Private nyumbani bana. Au sio? Hii hapa design wangu fulani hivi, eh? Unajua tena piga zenyewe kali kali hizi.
Piga za kisanii hizo mtu wangu.
Kama hivyo yani. Yeah.
Sema sielewi, majipu shazi, mifuko mingi, unapinga nini?
Uelewi eh?
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.